Hii hapa katika hadhara hii kukumbusha mikoa mingine ambayo haijaanzisha mabaraza ya wazee yawaanzishe mara moja. Ni agizo la serikali, tunataka mabaraza ya wazee katika kila mkoa ndani ya Tanzania yetu hii, na tuhakikishe kwamba tunawapa nyenzo wazee hawa waweze kuwa natoa ushauri, kufanya kazi zao na kuweza kutoa ushauri. Kwa hiyo nataka nihakikishe kisha na nikuombe Katibu Mkuu, hakikisha kabla mwaka huu hujaisha mabaraza yote ya wazee ndani ya nchi yetu yameanzishwa rasmi. Sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ukiangalia katika jina letu hili la wizara mtaona kwamba ndani ya jina la wizara tuna neno wazee linajitokeza. Ni Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kwa hiyo tunatambua mchango wa wazee ndani ya serikali, na ndiyo maana utaona kwamba tumeiweka hata katika jina letu. Lakini sambamba na hilo, tuna sera ya wazee ya mwaka 2003 imepitwa na wakati. Sasa hivi tu katika mpango wa kuisha ili iendane na mazingira ya sasa tulikuwa nayo. Na sisi kama serikali tunaendelea kufanya maboresho mbalimbali. Tumekusikia mzee mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Shinyanga. Tutakapokamilisha kuisha sera ya wazee, ndio hapo sasa tutakapoweza kuja sasa na sheria ambayo italinda maslahi, haki na ustawi wa wazee. Tuna sheria ya watoto ambayo inalinda haki na ustawi wa watoto, na sisi tunaona kwamba kuna umuhimu sasa wa kuwa na sheria inayolinda haki na ustawi wa wazee. Kama wizara tumeweka utaratibu wa makazi ya wazee, lakini naomba niendelee kuweka msisitizo. Makazi haya si kila mtu yoyote ambaye amefika miaka 60. Kwa mujibu wa sera zetu sisi kama serikali, wazee ambao wanakaa katika makazi haya, kwanza, jukumu la kwanza la malezi ya wazee ni familia yake. Kama wazee hao walikuwa na watoto, watoto ndio wana jukumu la kwanza kuwalea wazee wao wanapofikia umri huo.
Ndugu Mheshimiwa Waziri Ndugulile, kwa kukaa kwako na viongozi mbalimbali huko mkatajabali, mkagundua kwamba wazee hawa wanahangaika, tuwajengee nyumba, na tulianza kulalamika muda mrefu, lakini hayawi hayawi, basi ni leo tunasema asante sana. Jumba hili nadhani kila mtu amejionea.